Leo tarehe 16 ya mwezi wa kwanza. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 13. Ni habari ya Mfalme Sauli. Amekataliwa na Mwenyezi Mungu, ameondolewa. Mwenyezi Mungu anamuinua Daudi mtoto wa Yese, anamtuma nabii wake Samueli aende kwenye familia ya Yese. Anapofika kwenye familia ya Yese, anauliza, anamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Mwenyezi Mungu amemteua mfalme katika familia hii. Yese akaanza kuwaleta watoto wake wale wakubwa. Akamleta Eliabu akidhani kwamba Mwenyezi Mungu amemteua huyo. Samueli akasema Mwenyezi Mungu haangalii kama binadamu anavyoangalia. Akamleta wa pili hadi watoto wale wote wakubwa walikuwa akidhani kwamba wameteuliwa, Mwenyezi Mungu akawakataa. Na baadaye ndipo wanafika hatua wanakumbuka kwamba kuna mtoto ambaye ameachwa huko akiwa anachunga kondoo na mbuzi. Nabii Samueli anasema hatuwezi kufanya sherehe mpaka atakapoletwa Daudi. Wanaenda kumchukua huko, Daudi analetwa na yeye ndo anapakwa mafuta aweze kuwa mfalme wa Israeli. Mshangao mkubwa katika familia. Fundisho. Kuna baadhi ya watu ambao kwenye familia zetu au katika nafasi fulani, familia inaweza kuwa ya kazini au jumuiya, umedharauliwa sana, huonekani kwa muda mrefu sana, na unapewa kazi za ovyo za chini za kuchunga kama Daudi, na ukaanza kupiga kelele kwamba kwa nini naachwa sionekani. Ukasahau kwamba Mungu ameruhusu ukae huko uendelee kuchunga kondoo, ili basi uaminifu wako katika kuchunga kondoo na kuwapenda wale kondoo, utakavyokuwa mwaminifu huko, maana yake ndipo sasa uje ufanye kazi kubwa ya kuweza kuwa kiongozi mkubwa katika nchi. Usijidharau kupitia kuachwa, kukataliwa, kuonekana ni wa chini. Ni maandalizi yako katika swala zima la jambo kubwa ambalo liko mbele yako. Hata hao ndugu walimuonea wivu sana Daudi kwamba kwa nini hizi nafasi wao hawakupewa. Bwana haangalii kama binadamu wanavyotazama. Bwana anaangalia moyo. Leo nakupatia faraja, nakupatia nguvu, hata kama umekataliwa sana, ukapelekwa mbali polini, ukashushwa, furahia wakati wa Bwana wa kumtuma Nabii Samueli aje katika hiyo familia na kukuinua, kukupaka mafuta uweze kuwa kiongozi, haujafika. Wakati wa Bwana ukifika kwa kuweza kuinua, kwa sababu ndani mwako una kusudi Mwenyezi Mungu, utainuliwa tu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.